Naam, hii ni Amka na Baraka1 TV ikiwa ni tarehe 13 za mwezi wa 5 2026, saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kuanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Luvungi, FARDC na Wazalendo waingia Luvungi, huku Wazalendo wakikaribia kuingia Minembwe Centre na drone moja yaangushwa huko maeneo ya Minembwe. Sange, gavana makamo Elakano wafanya mkutano mkubwa huku akitoa ujumbe wa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Uvira, hali ya usalama yaanza kurejea. Kabunambo sasa mikononi mwa FARDC na Wazalendo. Pleni ya Ruzizi yote yawa huru. M23 wakimbilia maeneo ya Kamanyola mbioni kwenda Rwanda. Usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo kuna rindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vilevile ungana na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo. Hii ni Baraka1 TV na tuanze moja kwa moja na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Luvungi. Hiyo jana tarehe 12 za mwezi wa 5 2026 majira ya mchana kweupe, baada ya vikosi vya M23 kukimbia maeneo ya Sange, Lemera, Ndunda, Kiruki, Kiguru pamoja na maeneo mengine mengi na kujielekeza huko ndani ya kitongoji cha Luvungi. Hiyo jana magaidi wa M23 wameonekana pia kutoka Luvungi na kujielekeza maeneo ya Kamanyola. Maelfu ya wananchi, wanawake, watoto, vijana, wazee waliweza kujitokeza kwa kusherekea huku wakifurahia na kutaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuzidi kuimarisha ulinzi na usalama kwa ajili ya raia pamoja na mali zake. Hatua hiyo imekuja baada ya diplomasia ambayo Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amekuwa akiifanya na vilevile jitihada za wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kuweza kuungana kwa pamoja ili kuweza kumpiga adui ambaye ni M23 anayesaidiwa na serikali ya Kigali. Upande mwingine ni kwamba wazalendo wakaribia kuingia Minembwe Centre. Upande wa tarafani Fizi, vijiji kadhaa ambavyo viko pembezoni mwa Minembwe tayari vipo mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo, huku wazalendo wakianza kuishuhudia Minembwe kwa ukaribu karibu, na lengo likiwa ni kuingia kabisa katikati ya maeneo ya Minembwe. Hadi sasa mapigano yanazidi kuripotiwa huko milima ya nyanja ya juu ambako serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia msemaji wa Operation Sokola ya pili Rigen Kalonji amehakikisha kwamba vikosi tiifu kwa serikali vimeweza kuangusha ndege isiyokuwa na rubani maarufu kama drone ya magaidi wa M23 huko milima ya nyanja ya juu.
Sindo manjanja ile, sindo manjanja ile, manjanja ile kama unaona manjanja, manjanja ile kuna unaona manjanja ile ndio manjanja ile, si ndio Minembwe, ndio Minembwe pale. Mbona pale tukwambia tuko tu karibu manjanja, unaona pale manjanja ile, unaona pale ile manjanja ndio Minembwe ile.
Na ripoti zingine pia kutoka huko huko kwenye milima ya nyanja ya juu zinasema kwamba magaidi wa M23 wamoja wameanza kujisalimisha kwa vikosi tiifu kwa serikali, kwa wale ambao walikuwa bado wanabaki mikononi mwa Twirwaneho pamoja na Red Tabara. Kwa sasa nguvu zimepungua kwa asilimia kubwa kwa upande wa M23 na pia uwezo unazidi kuimarika kwa upande wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo. Point Zero, Mikenge, Kalingi na maeneo mengine hadi sasa vipo chini ya utawala wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Katika vijiji vya Mulenge pamoja na Lemera na vijiji vingine vya katikati ikiwa pia Itara, tayari magaidi wa M23 wamekwisha kuondoka na maeneo haya kaswasa yanaikaliwa na wazalendo pamoja na vikosi vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Na baada ya taarifa hizo kutoka Luvungi, tubaki tu maeneo ya pleni ya Ruzizi ambako gavana makamo Elakano afanya mkutano mkubwa ndani ya kitongoji cha Sange huku akitoa ujumbe kutoka kwa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Gavana msaidizi na ambaye kwa sasa anaongoza mkoa wa Kivu ya Kusini Jean-Jacques Elakano ameweza kupokelewa kwa heshima kubwa maeneo ya pleni ya Ruzizi ndani ya kitongoji cha Sange ambako maelfu ya watu walijitokeza kusikiliza kauli kutoka kwa gavana huyo msaidizi wa jimbo la Kivu ya Kusini, akishindikizwa na kamanda wa upande wa mkoa wa Kivu ya Kusini, yani Komanda Rejo, pamoja na mawaziri wa jimbo la Kivu ya Kusini, vilevile na watu mbalimbali. Jean-Jacques Elakano alionyesha kuguswa kwake na hali ambayo imekuwa ikiendelea ndani ya kitongoji cha Sange. Kina mama walijitokeza huku wakionyesha furaha yao ya kumpokea Bwana Jean-Jacques Elakano. Akipanda mbele ya jukwaa ambalo lilitengenezwa hapo maeneo ya Sange, Jean-Jacques Elakano alikuwa na ujumbe ufuatao.
Sange oye! Fatshi Béton oye! Basi mtoto wa Sange, mama baba, nitaongea mambo mawili juu hatutawachosha. Mulipitia magumu mingi na ni lazima muwe na muda wa kupumzika na kusahau yale yaliyopitika. Iko hivyo. Mambo mawili, la kwanza ambalo nitaanza kulisema ni kuwapatia pole watoto wa Sange. Mulikuwa hapa katika hali ya magumu yenye hamukupenda, wakuwatukana waliwatukana, wakuwazomea waliwazomea, lakini mulikuwa mukilia usiku na mchana, nani wetu atakuja kutukombola? Iko hivyo, nani wetu atakuja kutukombola? Mulisema si hatuna pa kukimbilia. Wengine walienda Burundi, wengine walienda Tanzania, wengine walifariki, mkasema hamuna nafasi ya kwenda. Ndio maana liwali wa jimbo na rais alisema ya kwamba kwa vyovyote vile gavana makamu na gavana kwa muda, usichunge, usilale, uende kuwapatia pole kwa niaba ya serikali watoto wa Sange. Jamani, munapokea pole, mikono yulu.
Shangwe na vigelegele kwa gouverneur.
Hiyo pole munaistahili, na kutokana na hiyo pole ndio maana tumekuja kuwaletea message ya cohesion, ya umoja. Tumekuja kuambia kwamba rais wa nchi Felix Tshisekedi Tshilombo na gavana hawataki kusikia kwamba hapa banakamata mutu aseme juu alitumika na M23 bamuue. Hapendi mambo ya règlement de compte, haiko hivyo. Yaani hatutaki kusikia aseme jeshi polisi inaanza funga watu juu ya masura yao, aseme wewe ulikuwa unatembea nao.
Ase wao walikuwa nakula nao. Habari tunawaletea na ujumbe ni ya amani, usalama na umoja kati ya makabila yote. Mwenye anataka kujenga akuyaki na vitu vya kulipisha watu, haiko hivyo. Kama kuko watu wenyewe waliingia wakadanganyika, rais amesema tuwahurumie kwa sababu ni Wakongomani, haiko hivyo. Watu wote wajiunge na serikali, watu wote wajiunge na jeshi letu la Kongo, na tusahau yaliyopita, tuanze ya mapya na tuendelee mbele, haiko hivyo. Watoto wa Sange, mnapenda maendeleo, mutayapata tu. Kulikuwa maproje mingi ambayo ilisimama ambayo ingipashwa anza hapa Sange. Kulikuwa maproje na wasumisioneri walikwisha pata meme mafranga, na waza mnazijua, lakini vilikuwa nashindikana kwa sababu hawawezi kutekeleza kitu kyokyote pale ambapo kunakuwa agresseur, pale ambapo kunakuwa M23. Haiko hivyo. Neno ya pili ndio ya kumalizia, juu nilisema sitawachokesha hapa. Munaweza kujiuliza ilikuwa namna gani leo tunafika Sange, serikali yote iko hapa, viongozi wote iko hapa, na akukulia risase wale watu gisi walivyokuja wakajipiga kukifua, wakajipiga kwenye mabega, na njo gisi walitoka sabu panya wewe mko naenda nakimbia.
Shangwe na vigelegele.
Ni haki yetu kujua nini kilipitika. Iko hivyo, haiko mambo ya ndoto. Watu wengine hivi sawa wataona gavana iko Sange, njo wataaminia. Watu wengine walikuwa waaminie. Nitawaibia siri watoto wa Sange, niseme nisiseme? Okay, nitasema. Siri ni moja, siri ni moja na iko ya kutafuta, na kama naisema hapa ni juu mjue watoto wa Sange, na kupitia mweye watoto wote wa tarafa ya Uvira, juu hapa tunakuwa kuchef-lieu ya territoire, na kupitia mweye province muzima ya Sud Kivu. Siri ni moja, ni kwamba watu wa moja waliikalia siku zilizopita na miezi wakiwa na mlaumu Rais Felix Tshisekedi Tshilombo. Walikuwa nasema aseme rais wenu iko naikalia kutembea tembea, iko naikalia maavyo, iko naikalia kusafiri. Wengine wakisema eti alikuwa na gaspiller franga za serikali. Wale watu wa nia mbaya wenyewe walikuwa watupendi, walikuwa wajue kitu ambacho rais alikuwa anakifanya. Iko hivyo. Kama kwako kunyumba kuko njala, kama kwako kunyumba watoto wanagonjwa, bibi na bwana wanafanyaka nini? Aende kushamba, aende kushamba, banaenda kushamba kutafuta mazao bauzishe kusudi bakie wapatie watoto chakula na kusudi wauzishe walipie wengine madawa kwa hospitali. Haiko hivyo? Na ndivyo rais alikuwa anafanya. Alihériter nchi ambayo ilikuwa na magumu, alihériter nchi ambayo anakuta wale wale ambao walitoka madarakani kupitia uchaguzi, kumbi huku walikuwa wako na nia ya kusema wanyang'anye tena ile madaraka. Iko hivyo? Walafi Walafi au wariziki, haiko hivyo. Mama anasema baada ya wao kufanya miaka 18 na ingine 20 na zaidi, hawakurizika, wakarudilia kule kule kwao kwenye walienda kuanzia shina ya madaraka yao, si Rwanda. Wakaenda kulomba tena, aseme wanapenda wachukue madaraka yao, na hapo walianza kumpiganisha Rais Felix Tshisekedi. Walipima makudeta, walipima sumu, walipima mpaka wakakamata bunduki na wakaenda kuleta Rwanda eti ihukumu nchi ya Kongo. Jamani, mnaweza itika? Huyo rais wa hivyo anaweza kuwa nalala? Anaweza kuwa nalala? Mwenyewe anajua watoto yake biko nataka kubaua. Na njo kiini nilitaka kubambia kwamba zile safari ambao wamoja walikuwa wako na kritike, watu wa nia mbaya, watu wa kufanana na wale maadui zetu, hawakujua kama ni zile zile mavoyage njo zitaleta matunda. Haiko hivyo jamani. Mavoyage ya President de la Republique leo imeleta matunda kwa wale wengine ambao walikuwa na dute, wale walikuwa na juta. Majuzi tu haiyapita miezi mingi, mwezi wa kwanza tuliona hawa warugaruga Wanyarwanda pamoja na wa M23 wao wenyewe walitoka Uvira, tukawaambia mutoke murudie kule Rwanda ambapo mulitoka. Hawakupenda, wakasema wanakuja kubakia Sange. Haiko hivyo. Watoto wa Sange wakajiuliza, mbona sie ndio wanatuachilia? Haiko hivyo, sie ndio wanatuachilia, kwa nini wakia kubaki hapa? Amukujua ya si ambaye munaye ni rais mzuri na mwenye anapenda Wakongomani, na kupitia ile mavoyage leo tunaona ishara ya diplomasia. Diplomasia inamalizaka vita, ni kweli ni bongo? Kumbe bike inamalizaka vita, haiko hivyo? Mtu asikie kubadanganya ase, oh, mie mzalendo ndio nilifanya hivi, oh, mie nilifanya utama. Hakuna hiyo, iko hivyo. Muliwaona mwe wenyewe gisi walitoka mchana na usiku saa vile mumapanya na wakaenda, iko hivyo. Ni victoire ya diplomasi. Rais Felix Tshisekedi kutembea yake ilileta na ile matunda ambayo tuko naanza kuipata sisi watoto wa Sud Kivu, hasa hapa Uvira. Na naweza kukuambia kwamba ukiangalia hizi province zetu ni province za este ya sisi wasema Kiswahili, haiko hivyo?
Kumbuka hii ni matangazo yetu kutoka Baraka1 TV ambayo uko unasikiliza moja kwa moja kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia unatufuata ukiwa huko Australia, ukiwa huko Canada, USA, Central pamoja na East Africa, Europe na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Ejidi Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dieudonné Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Arwen Ankisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakei kutoka Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajabu, wote hawa wakiwa bado wanasikiliza Baraka1 TV. Na pia usikose kuwa unatembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yeyote ambayo yako na rindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na baada ya taarifa hizo ambazo ulikuwa unazisikiza moja kwa moja, turudi tena tarafani Uvira ambako hali ya usalama yaanza kurejea maeneo yote ya plene ya Ruzizi. Baraka1 TV ilichukua nafasi ya kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya plene ya Ruzizi ikiwa na ushirikiano mkubwa na wadau kwa ajili ya kufanya operation saidia Muzalendo. Tuliingia maeneo mbalimbali ya pleni ya Ruzizi na hivyo kukutanana na vikosi vya FABB Biloze Bishambuke ambavyo vinaongozwa naye Kamanda Ngoma Nzito, na hivyo tukaweza kuacha pale msaada. Baadaye pia tukaenda tukakutana na vikosi vya Rene Itongwa, pia tukaacha pale msaada, na vile vile tukaenda tukakutana na vikosi vya CNPSC maeneo ya Kabunambo ambako pia tuliweza kuacha msaada wetu. Katika kutembea maeneo ya pleni ya Ruzizi, usalama unaonekana kuimarika na abiria wanafanya shughuli zao za usafiri. Pia magari kutoka Uvira kuelekea maeneo mbalimbali ya pleni ya Ruzizi yanaonekana yakifanya safari zao. Na katika yote kwa yote tulipata nafasi pia ya kufika Kabunambo na kwenda kuchunguza hali jinsi ilivyo Kabunambo. Katika ripoti ambazo tulipata ni kwamba Kabunambo kumetegwa mabomu na tulifika pale ili kuweza kuona hali jinsi ilivyokuwa hapo maeneo ya Kabunambo. Na yote kwa yote ni kuacha nafasi hii ili uweze kuona kile ambacho kilifanyika na Baraka1 TV hadi jinsi tulivyoingia maeneo ya Sange ambapo gavana Elakano alijitokeza majira ya saa 7 kuelekea saa 8.
Ndugu zangu karibuni sana, na nafikiri tupo katika ule mfumo wa kwenda na angalia maeneo ambayo yalikuwa yanaikaliwa na magaidi wa M23. Hapa ndipo Kabunambo. Kabunambo kama unavyoona hizi anteni, yaani ukiona hizi anteni ujue ni Kabunambo. Kipindi kile ambacho tulikuwa tunakuja huku hapa kulikuwa kuna nyumba nyumba. Unaona hizi nyumba ambazo zilisambuliwa. Ngoja tutembee polepole hapo tusikie ingia muumini. Unajua sogea huko. Sogea. Unaona hapa hapa kulisambuliwa, kulikuwa magaidi wa M23 walikuwa hapa na unaona hizi nyumba zilikuwa ni nyumba za wanajeshi kipindi hicho. FARDC ilikuwaga hapa na pia wazalendo wakaja. Nafikiri kama mnakumbuka nilipokuja kumtembelea mzee William Amuri ya Kutumba wakati anataka kambi yake hapa, kulikuwa kuna nyumba nyumba nyingi nyingi hapa. Hizi zote ziliweza kusambuliwa. Kwa hiyo sasa hivi Kabunambo pamebaki wazi, hakuna ni FARDC, hakuna mzalendo. M23 wamekimbia huko, anaenda. Kwa hiyo tukasema ni jambo la muhimu sana kama tutakuja kuzungurukia haya maeneo. Nini ile kule? Naona sasa kuna kule ile kitu ya jona uone kule. Bo, nafikiri ni hivyo, ni maeneo ambayo kiukweli ukija peke yako huku utakuwa uko na kawasiwasi. Ni kweli kabisa utakuwa kuna wasiwasi, unasema ah, mimi mwenyewe huku saa hizi nini kitatokea? Labda hao jamaa hawajakimbia wako humu, labda hivi na hivi, lakini tumesema no, twende tunapenya penya mpaka tumefika hapa Kabunambo. Niko naangalia bwana. Niko naangalia. Kikubwa ni tuko mu kadri ya operation Saidia Mzalendo. Na kama unavyoona tunaona nani zinabakia hizi hapa. Da, hizi ndio zinabakia, kwa hiyo tutaziacha pia kwa wazalendo wengine wenyewe hatujafikia. Kwa hiyo ni hivyo. Ndugu zangu, kuendelea kwa pamoja na sisi ni jambo la heri sana. Kuendelea kutupiga nguvu, kutusapoti, kutusukuma tusonge mbele ni jambo la muhimu, na hii inasaidia watu kuweza kuwa kitu kimoja. Unaona kama watu hatuungani kuwa kitu kimoja, hakuna kenye kitafanyika. Sasa hivi tunaenda mupeno ya Ruzizi mpaka Kamanyola, kwenyewe walikujaga ndio kwenyewe wana rudilia, kisha pale pia wawatoe pale waende mpaka Bunagana na tumalizane kabisa na huu mchezo. Yaani hapa filme iko naenda mwisho, unaona filme iko naenda kumalizika. Nafikiri ni hivyo kwa sasa hivi, mengine tutakwenda kuzungumza wakati tunafika kwenye tu tunaenda, lakini tu nikwambie kikubwa ni kuendelea kulike na kusubscribe Baraka1 TV. Usikose pia kuwa na share na kucomment kila mara kwa mara, ili uwe wa kwanza kuwa unapata hizi habari zetu kila wakati. Nafikiri ni hivyo.
Kwa sasa tuishie hapo kwa matangazo yetu ya asubuhi ya Amka na Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12.
ambako tutakuletea hizi taarifa zote za pleni ya Ruzizi, jinsi tulivyotembea maeneo mbalimbali, kina mama wa Sange jinsi walivyozungumza, na pia tutakuonyesha soko ya Sange jana jinsi ilivyopamba moto, watu walifanya shughuli zao, biashara zilifanyika na maisha yalikuwa kabisa yanaoleta sura mpya tofauti na jinsi ilivyokuwa hapo mwanzo. Hao ambao unatizama sasa hivi unaona hapo ni soko ya Sange, tumezunguka, kina mama wamezungumza, biashara zinafanyika. Wafanyabiashara walikuwa wanafanya kipindi cha M23 walikuwa kwenye mateso makubwa, ila wameona utofauti baada ya watoto wao kuingia maeneo ya Sange. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, tukutane majira ya saa 6, 9 pamoja na saa 12. Bye bye.